Waziri Mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa leo kwa mara ya nne amekwenda kuripoti makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam akituhumiwa kutoa lugha za kichochezi. Baada ya Lowassa kutoka makao makuu hayo ya polisi, wakili wake Peter Kibatala amezungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu na kueleza kuwa baada ya wiki 3 atataarifiwa kwa kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Leo tumerudi kama tulivyoamriwa, tumeripoti ofisi ya DCI na wametuambia kwamba bado wanaendelea na shughuli zao za uchunguzi. Kwa hiyo nafikiri tumekubaliana tupeane muda wa wiki 2 wiki 3 hivi, tuseme wiki 3, ili wao sasa wakamilishe hizo taratibu zao kama zipo, alafu baada ya hapo tutaarifiana na tutakwenda kuripoti kwa sababu tuna mawasiliano yao na wao na mawasiliano yetu, kwa hiyo hakutakuwa na tatizo lolote. Yaani tuseme ni kama wiki 3 hivi wao wanaendelea bado na hizo taratibu ya hawajakamilisha taratibu zao za kiuchunguzi.
Na pengine Mheshimiwa Kibatala, tueleze Mheshimiwa Lowassa amerudi nyumbani au ameendelea na shughuli zake za kawaida? Maana hatujui alikoelekea.
Sasa mimi jukumu langu linaishia tu baada ya kutoka pale tulipoitwa kisheria. Sasa kusema kweli sina uhakika ameenda wapi, lakini obviously mwisho wa siku au amekwenda nyumbani, amekwenda ofisini, ni swala lile kwamba yuko kwenye shughuli zake za kawaida, kwa sababu zoezi la polisi limekamilika.
Kwa habari kali na nyingine kama hizi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo.